Simama salimia wa watu. Nimeona ukiomba kura huku utapewa. Is actually wanamjua kuniliko. Tafadhali.
Waziri wetu wa Internal Security, PS, Senator wetu wa Bomet, the principal, all government officials who are here, wazazi wote na wanafunzi. Asante sana kwa kutukaribisha huku. We were here I think about 2 years ago. Tukafanya mchango. Leo tumerudi 2 years later. Tumeona there's a development. I mean, the team has done a very good job. Na huo sio mwanzo, tunaendelea. We must reach where we started. And tunakuja kuwaeleza kwamba tuko tayari, tutasaidiana pamoja na tuta improve the social standards za hii skuli. Asanteni sana.
Asante sana chairman. Chairman naongeangi sana, amejaribu sana. Ndio chairman wetu. Karibu sana Damaris. One minute.
Asante sana. Ngai ni museo mavinda onthe ngethili babo tutam tutam ah, mama makwa tutam tutam. Your Excellency, waziri wetu, tumefurahi sana kukuona leo hapa Mbooni. Mimi kwa wale wanijui, naitwa Daktari Damaris Maweo kutoka wote Makueni. Najua mama wangu wanaona venye na meta meta. Si mnanikumbuka wa mama? Si mumeona mama wenu mwenye mlichagua hajakuja kuungana na serikali leo? Kisoi amesema kama huwezi fanya kazi na serikali 2027 tutapatana. So mimi sina mengi ya kusema sababu ya wakati, tutapatana. Hii siku ni ya waziri wetu. Mbarikiwe sana watu wa Mbooni na Mungu awe pamoja nanyi. Asanteni.
Asante sana Damaris. Sasa nataka kumuita mgeni wetu, najua tu ndio hamjamjua vizuri. Tuko na Senator Sigei kutoka Bomet. Karibu Senator, usalimie watu wa Makueni, watu wa Mbooni.
Asante sana Madam PS Mbaika. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Waziri wa Internal Security Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ambaye ni chief guest wa siku ya leo, chairman wa board wa hii shule ikiongozwa na rafiki yangu Mainga and the only chairman Mbaika, umemfanyia kazi mingi sana leo chairman. Haongeangi lakini amejaribu. Nataka niseme asante kwa nafasi ile tumepata siku ya leo. Tumekuja hapa kwa sababu ya maendeleo yenye tulitaka kukuja kuiona, alafu pia tuwashukuru wale ambao walipanga. Nyinyi mmepokea wageni, nyinyi mmepokea wageni, mmefurahia Waziri Kipchumba Murkomen akiwa hapa, mmefurahia chairman wenyu kwa ile kazi alifanya ya shule, mmefurahia pia Madam PS Mbaika msichana wenyu na ile kazi anafanya. Basi mimi kwa majina naitwa Senator Wakili Sigei. Mimi ni senator wa county naitwa Bomet. Tuko pale Senate na seneta wenyu ambaye anaitwa Wakili Maanzo. Yeye ni senior wangu pale, sisi tunafanya kazi pamoja na yeye. Nimeandamana na Mheshimiwa Waziri Kipchumba Murkomen kwa sababu ya urafiki ile tuko nayo na MD Bwana Mainga, PS Mbaika na rafiki yetu chairman, ili tukuje pia tuwasalimie watu wa hapa. Lakini waziri, ile kitu imenifurahisha pia hapa, ule mmoja wenyu member of the board, huyu wakili hapa anaitwa Onesmus Nzuki, tulisoma na yeye huko university, ndiposa saizi pia naye ni wakili anafanya kazi serikali. Nimefurahia Nzuki kuwa na siku ya leo, na hapa nimesikia pia wengi wenyu pia pamoja na yeye ni mmoja wa wale ambao ni old boys kutoka kwa hii shule. Niko tu na mambo matatu kwa yale tumesema hapa, kwa sababu ya muda. Hii siku ni ya mheshimiwa waziri wetu wa internal security. Hapa nimeona maendeleo mazuri hapa kutoka kwa wale marafiki zenyu hapa shule. Nyinyi ni watu muko kwa serikali ya William Samoei Ruto ama muko nje ya serikali hiyo? Muko ndani ya serikali, mnamshikilia mkono.
Kwa sababu nimesikia hapa walimu mnataka kuandikiwa walimu. Yale program mingi iko kwa serikali ya Mheshimiwa William Ruto ni ya wananchi kama nyinyi. Kwa hivyo pia sisi tukitembea, tukiongea, tunaambia wenzetu ambao tunataka kushikana nao mkono kuendeleza maendeleo ya serikali, fanyeni kazi pamoja na serikali ile iliyoko kwa wakati huu. La pili, kwa sababu ya ile heshima tuko nayo kwa marafiki zetu hapa, tumefurahia kwa kukaribishwa vile tumeona hapa. Wageni wengine wa serikali mnawakaribisha, hamwakaribishi? Mnawakaribisha. Nimesikia mnapanga mipango mingi. Kwa hivyo ikiwa tunataka kuendelea, wale waliimba hapa, waliimba nyimbo fulani hapo, walisema amani. Kenya yetu haiwezi ikaendelea ikiwa hatuko na amani. Na nilifurahia kwa sababu hapa Mbooni nimesikia mnasema mnataka amani ili tuendelee pamoja kama Wakenya, ili tukue pamoja kwa mipango ya maendeleo ya serikali. Na mwisho, ule principal wetu ni jirani wangu pale Bomet, anapitianga kwetu nyumbani. Hapa nimeiona tuko na serikali na tuko na Kenya. Kwa hivyo muendelee kushikana, kufanya kazi pamoja kama Wakenya ili tuweze tuendelee. Niko na salamu ya seneta wenyu, nimempigia simu nikiwa hapa Maanzo. Mnaipokea? Mnaipokea salamu ya Seneta Maanzo? Akifika hapa ama nikimpata pale bungeni, yuko Homa Bay sahi kwa ile kitu inaitwa Devolution Conference. Amewasalimia, akaniambia pia kwa sababu serikali imefika hapa, pia naye atakuja kuingia kutembea aste aste na serikali. Mutatembea na yeye ama hamwezi? Lakini ya mwisho hapa nitapeleka salamu kwa rais, nikimwambia watu wa Mbooni wamesema nini? Wamesema tutam. Nataka nione wale watu.